Wa an Abi Sa'id al-Khudri radhiyallahu anhu, na kutoka kwa sahaba Abu Sa'id al-Khudri Allah amridhie, anna Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam, kwamba hakika ya Mtume sallam qala, amesema ghuslu yaumil jumuati wajibun ala kulli muhtalimin. Angalia jambo sasa, kuoga siku ya Ijumaa ni wajibu wa kila mtu aliyebaligh. Muhtalim ay baligh, muqim, ambaye ni ghairu musafir, yeye ni ghairu musafir. Akhrajahu sab'a, akhrajahu as-sab'a. Man humu sab'a? Man humu sab'a? Haya, hiyo imepita kwa kweli, itakuwa zama mwingine sasa hivi. Na vile vile kwenye hii hadithi kuna maelezo kama anavyosema Sheikh Al-Bassam hapa rahimahullah, yadullu dhahiru alhadithi ala wujubi ghusli yaumi aljum'ati ala kulli balighin. Hivyo kama tulivyosema kama kuna khilafu, ingawa wameona baadhi ya ulama kwamba waman lam yablugh la yajibu alayhi alghuslu, ambaye hajabalighi sio wajibu ya kuoga. Ili hakuna khilafu kwamba ambaye hajabalighi sio wajibu, ila kwenye upande wa huyu aliyebalighi ndio kuna khilafu. Je, ndio kweli iwe hivyo? Wa an Samura ibn Jundub radhiyallahu anhu, kutoka kwa Samura ibn Jundub qala, amesema qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume sallam, man tawaddaa yawma aljum'ati fabiha wa ni'mat, atakayeoga siku ya Ijumaa ni bora, hilo jambo ni bora. Kwa maana kwamba ni bora hilo jambo ni katika matamko ambayo yanaonyesha kuhusu uzuri wa kitu. Fabiha wa ni'mat, akaja mashallah, fabiha wa ni'mat, maana kule kuja kwake ni uzuri. Wa man ightasala falghuslu afdalu, na atakayeoga kule kuoga nini ni bora. Rawahu al-khamsa wa hasanahu at-Tirmidhi. Ingawa kwenye hadithi hii kuna maelezo ya Sheikh Uthaymeen yanasema, yadullu al-hadithu ala anna al-ghusla afdalu, yajulisha hadithi kwamba kule kuoga nini bora. Wa hadha yadullu ala anna al-ghusla laysa biwajibin. Yeye kaenda hivi hadithi hii hapa hadithi hii yaonesha ile ya mwanzo yaonesha kwamba ni wajibu, hii yaonesha kwamba sio wajibu. Kwa kuna khilafu kama tulivyoeleza, ingawa Sheikh Uthaymeen ana kauli nyingine hapa, akasema hivi maelezo haya, kisha ana kauli nyingine wakati akiisherehesha hii hadithi wajibun ala kulli muhtalimin, na kauli nyingine huko sema naam, hadithi yajulisha kwamba ile jambo ni wajibu. Kadhalika liannahu in kana wajiban lam yaqul innahu afdal, kwa sababu laiti ingelikuwa ni wajibu asingelisema kwamba ni bora, ingesema tu wajibu hivyo, ikaishia kwenye wajibu.